Mabolongo na se, nzela ya campus na ya mangengenge. Nkembo na yo, nkembo na yo, nkembo na yo, Nzambe na ngai, yaya, Nkolo e. Ozali malamu, Mokonzi na nga, osali ebele na bomoi na ngai, yaya, Nkolo na ngai. Bolingo na yo etindi ngai nagumbamela yo, natombola yo, nayebisa yo misala na yo, moninga malamu oyo atikaka nga te, ate, ate, yaya,
Karibu sana, Bwana kubariki.
Bolingo na yo etindi ngai nagumbamela yo, natombola yo, nayebisa yo misala na yo, moninga malamu oyo atikaka nga te.
Asante sana. Bwana kubariki sana Akasa. Karibu sana, Bwana watendee mema sana. Karibu.
Soki nga natali bisika nauti na bisika nazokende, etindi ngai nayebisa yo oza papa e mosungi na nga, elikya ya bomoi na ngai, yaya.
Bwana kubariki sana Nabii Serge. Bwana kubariki sana. Bado nakukumbuka sana. Barikiwe sana. Karibuni tena kwa jina la Yesu Kristo. Asante.
Soki nga natali esika tobanda ye, basala Nzambe baloba bisika babanda ye, basala Nzambe batémoigne nanu bisika zwa bango, lolenge Yesu alokota basusu e, alokota basusu na lagome, alokota basusu na etoko e, alokota basusu na kati humiliation, alokota basusu na kati ya basonge.
Oui, avec toi, on vient de loin. Alléluia. Oh Jésus, merci.
Soki nga natali esika tobanda ye na makolo ya wewe, okobanda na ye mosika ye, Nzambe azwanga na ekotime, Nzambe abikisanga na maladi ezanga kombo, Nzambe abikisanga na bamaladi ebele, abikisanga na kufa. Haleluya, haleluya.
Est-ce que ce Dieu ne mérite pas qu'on le célèbre ainsi?
Karibuni tena nyote katika jina la Yesu Kristo, wote ambao walio mbali na karibu, tunawakaribisheni tena katika muda mzuri wa kulisikia neno la Mungu pamoja na maombi katika siku yetu ya leo. Kama ilivyo kawaida, kila siku ya nne huwa tunakuwa na muda mzuri wa maombi na muda mzuri wa kusikiliza neno la Mungu. Kwa hiyo karibu sana Akasa, karibu sana nabii ama prophet Serge hapo Bukavu. Bwana akubariki sana mtu wa Mungu. Pacha pacha, karibu sana. Bwana akubariki sana mahali ulipo. Ya chukua, unaweza kupartaje kwa wengine na Bwana akubariki sana. Buta mzuri, Mungu akubariki sana. Que Dieu te bénisse. Asante sana kila umoja, partage kwa wengine ili tuweze kuingia katika muda mzuri wa kumwabudu Mungu katika muda huyu na kuingia katika neno lake. Karibu sana.
Karibu sana Brianna ama Mama Esther, Mama Joseph, Bwana kubariki sana. Karibu, karibu.
Yawe,
Nadine Dizeye, karibu. Bwana kubariki sana. Partage kwa wengine.
olobaka maloba no ekokisamaka ye, bilaka opesa ekokisama, olobela nani osala te, Yawe.
Asante sana.
Nazobondela Yawe, Yawe, okokisa bilaka na ye.
Amen. Hallelujah.
Nazobondela Yawe, Yawe, okokisa bilaka na ye. Papa yo nde olobaki bilaka na yo kokokisa ngo, nazobondela yo.
Kumbuka ahadi za Bwana ya kwamba zinasimama pale pale.
Hey, Yahweh. Papa yo nde olakaki bilaka na yo kokokisa ngo, nabondeli yo.
Mungu ni mwaminifu katika neno lake, na wakati anaposema Mungu lazima atimize.
Yahweh, nazobondela yo.
Usichoke kumwomba Mungu, usichoke kumwita Mungu.
Moi je t'en supplie,
Ahadi zake ni za milele.
nayebi yo okoka na yo.
Klima inaweza ikabadilika, watu wanaweza wakabadilika, ama maisha yanaweza ikabadilika, lakini neno ambalo Mungu alilisema kwa ajili ya maisha yako haliwezi likabadilika. Biblia inasema ya kwamba Mungu anakesha kwa ajili ya neno lake ili aweze kulitimiza. Kwa hiyo mimina moyo wako mbele za Bwana, umwambie ni wewe ambaye ninahitaji katika huyu muda. Mungu mwaminifu. Hallelujah. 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 Nazobondela yo. Hallelujah. Yomoko yolakaki unazobondela yo Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Ahadi zako juu ya familia ya watakatifu, ahadi zako juu ya ndugu huyu, ahadi zako juu ya familia hii, ahadi yako Bwana juu ya wapendwa, katika jina lako takatifu, jina la uwezo, jina la mamlaka. Bwana, tunalibariki jina lako. Baba, tunalitukuza jina lako, jina lipitalo majina yote, jina ambalo liko linatamalaki milele na milele. Vitu vinaweza vikabadilika, lakini wewe Mungu haubadiliki. Tunakutukuza, tunakuinua katika muda na saa kama na hii. Mioyo ya watu wako inakutazamia wewe, walio mbali na karibu. Wewe ambao unaweza ukaangalia ndani ya mioyo yao, wewe ambao unaweza ukaangalia ndani ya mioyo yao usiku kama vile mchana.
Dans mon cœur, car même si elle tarde, elle s'accomplira. Elle s'accomplira certainement.
Macho yako hayana kizuizi,
Comme Joseph,
unaona mahali pote.
Unaona na nafasi yote. Ubarikiwe ewe Mungu mpendwa, ubarikiwe ewe mtakatifu. Tazama walio mbali na karibu, uwaguse mfalme wa amani, uwatembelee Yesu, uwaguse kimbilio. Wanainua macho yao kwako Yesu, uwapiganie Bwana, uwapiganie Yehova, uwapiganie wewe Mungu wa miujiza. Haleluya, haleluya. Acha waweze kusimama imara katika vipindi ambavyo wanaovipitia ndani. Neema yako Bwana iwatoshe. Haleluya, kwa jina la Yesu Kristo. Asante Jehova, asante. Karibu sana, karibu sana, Bwana wabariki. Merci beaucoup, Mungu awabariki sana. Haleluya. Bwana awabariki sana. Asante sana, asante sana. Merci Clorinda, merci beaucoup Evelyn. Karibu sana, Bwana kubariki. Karibu tena dada wa misa, mama wa misa, mama Cecile. Bwana kubariki sana mahali ulipo, Bwana kutendee mema. Ya Bwana bariki tena de mama Seti mahali ulipo, Bwana akubariki sana. Haleluya. Mungu ni mwaminifu katika neno lake. Ya basi dakika kidogo tu, ndogo kabisa, kama vile 4, tusikie wimbo hii ili tuweze kuingia katika neno letu siku ya leo.
Never ever exist.
Bwana kubariki sana.
According to your knowledge and your will for me, what you say you have done, I just need to align, oh, because you are not a man that changes your mind, oh. Those that know you will trust in you, not in horses and chariots.
Yes. Bwana awabariki sana.
By the arm of flesh, no man can prevail.
Asante sana.
No man, no man, no man, no man. My confidence is you. What is hard? What is hard for you? It can never exist. Oh, you do not lie, you do not fail. What is hard for you to do? It doesn't exist. Oh, it can never ever exist. Oh, you do not lie, you do not fail. What is hard for you to do?
Mungu hadanganyi, Mungu hashindwi.
To do, it can never ever exist. Oh, those that know you will trust in you, not in horses and chariots.
Mungu ni mwaminifu. Karibu sana nyinyi nyote, ninawapenda nikisema Bwana Yesu awabariki sana.
By the arm of flesh, no man can prevail.
Wow.
Ask Abraham and Sarah and the woman with the issue of blood. Oh, nothing, nothing hard for you, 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 you.
Shalom, shalom, Amis Therese.
Ask Mama Hannah, oh, Bartimaeus, make it go as the Israelites.
Karibu sana, Bwana kubariki.
Absolutely nothing hard for you. No man, no man, no man. My confidence is you.
Amen. Bwana awabariki sana. Ninawakaribisha tena ninyi nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa muda mzuri ambao Bwana ametuneemea tuweze kusikia neno lake siku ya leo. Nikiwakaribisha nyinyi nyote muweze kubarikiwa sana pamoja nasi siku ya leo. Tangu juma ambayo imepita kule, tulikuwa tukizungumza, unisikilize vizuri, neno ambalo linasema ya kwamba ekipe moja ama ekipe yenye iko pamoja ama ekipe yenye iko unie inaweza ikaproduire resultat nzuri, ama timu ama kundi ambalo lina umoja, ama timu ambayo ina umoja inaweza ikaleta resultat nzuri, ama inaweza ikaleta matokeo mazuri. Ya ukumbuke ya kwamba tulisoma neno la Mungu linasema ya kwamba Yesu akaomba katika kitabu cha Yohana akasema ya kwamba Baba, ninawaombea wawe umoja. Wawe umoja kama vile mimi na wewe tulivyo umoja. Na ukumbuke ya kwamba umoja ni nguvu, lakini matenganisho ama kutenganishwa ama kutengana ni udhaifu. Ukumbuke ya kwamba kila wakati watu wanakuwa pamoja kwa nia moja, hapo Mungu yuko katikati yao. Kwa sababu gani? Mungu ni umoja. Mungu anapenda watu ambao wako na nia moja, na anasema watu wakiwa na nia moja wanapoomba kwa ajili ya nchi yao, wakiungama dhambi zao, nitafanya nini? Nitawasikia, nitaiponya nchi yao. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu ama Mkristo unayonisikiliza. Tulisoma maandiko mengi siku hiyo ambayo imepita. Tuliona mfano mzuri ya watu ambao walikuwa wakijenga mnara, Wakati walikuwa wakijenga mnara, Biblia inasema ya kwamba kwa sababu Mungu alipowatazama akaona ya kwamba wote wana nia moja. Wakati aliona ya kwamba wote wana nia moja, Mungu akaona ni vyema ya kwamba awasambaze kwa akili zao na kwa lugha zao. Ya wakati alipowasambaza kwa akili yao na kwa lugha zao, wakaanza kunena lugha tofauti, na hapo ndipo ilifanya nini? Hapo ilifanya matengano na washindwe kuendelea na mnara wao, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba nia yao ilifanya ya kwamba huyo mnara uweze kupanda sana, na Mungu akaona ya kwamba hawa watu mawazo ambao wako nayo wanaweza akatukuta huko ambapo tulipo. Sikia nikwambie mtu wa Mungu, kila mahali ambapo kunakuwa nguvu za Mungu, ama mahali popote ambapo kunakuwa ushirika, niseme hivyo, mahali ambapo kunakuwa ushirika kunakuwa uwezo wa kushinda. Na nilijaribu kufanya tena recherche ingine. Ukumbuke ya kwamba tuko tunasimamia kuhusu timu ama equipe. Mfano mzuri, equipe de football. Ya kuna kile ambacho nilichofanya kama vile recherche zimoja, nikakutana katika interview ya hapo awali, hapo siku ambazo zilipita, kuna mtu ambaye jina lake ilikuwa ni Jose Mourinho. Jose Mourinho hiyo wakati njo alikuwa Jose Mourinho alikuwa ni nani? Alikuwa ni entraîneur ama kocha wa nani? Wa Real Madrid. Shalom shalom Mama Anyesi Mwabana, Mungu akubariki. Shalom shalom Mama Jiri, karibu sana, Bwana akubariki. Tuko tunazungumza une bonne équipe produit de bons résultats. Ekipe ambayo iko pamoja ama ekipe nzuri inafanya nini? Inaleta matokeo mazuri ama jibu nzuri. Jose Mourinho hiyo wakati alikuwa ni entraîneur ama kocha wa Real Madrid. Wakati mmoja waliweza kucheza Real Madrid pamoja na Barcelona. Wakati walipocheza Real Madrid ikapigwa ama ikafungwa goli 5. Walipomuuliza Mourinho, wakamuuliza kwa nini Barcelona inafunga Real Madrid goli 5, akasema ya kwamba Barcelona nilipoitazama mimi niko fana wa Real Madrid, lakini ilikuwa ni vya huko zamani vishapita. Akasema hivi, nilikuwa nikiangalia gisi Barcelona iko nacheza, haikuwa inahitaji success ya mtu mmoja, lakini ilikuwa inahitaji kuremporter victoire juu ya nini? Juu ya ekipe. Wote walikuwa wanacheza juu ya ekipe, walikuwa wanacheza juu ya nini? Juu ya success ya ekipe, hapana juu ya success ya mtu mmoja, hapana juu ya success ya joueur mmoja, lakini wote walikuwa wanacheza juu ya nini? Juu ya success ya ekipe, waweze kuremporter nini? Kuremporter victoire. Ni kitu gani ambacho nataka kutoa hapo? Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, wakati watu wa Mungu wanaungana, wakati watakatifu wanaungana, wakati watu wa Mungu wako pamoja, ama timu moja ikitumika pamoja kwa nia moja, kwa nguvu moja, hiyo timu inapasha kuleta resultat nzuri. Yesu akasema ya kwamba Baba, uwafanye kuwa umoja kama vile mimi na wewe tulivyo umoja. Kwa sababu gani? Kwa sababu Yesu peke yake anajua kutumika katika umoja vinaleta nguvu. Kutumika katika unité, kutumika katika kuelewana vinaleta nguvu. Lakini leo unikubalia kwamba kwa hiyo titre nitie sous-titre ingine inasema hauwezi kutumika katika timu moja bila kuwa na discipline. Hatuwezi kuwa kwa kundi moja bila kuwa na discipline. Katika timu ya waaskari kunakuwa discipline. Katika timu ya basketball kunakuwa discipline. Katika soka kunakuwa discipline. Mahali ambapo kunakutania watu kunapasha kuwa discipline fulani. Na ndio maana unakutana wakati Yesu alikuwa anatembea na mitume, jua alikuwa anajua wanatoka mahali tofauti. Petro alikuwa mrowaji wa samaki, hawa walikuwa hivi, wakina Luka walikuwa hivi, hawa hivi. Yesu alijaribu kuwatia wote pamoja ili awafunze, ili waweze kuwa na disiplini nzuri katika hali ya kiroho. Hauwezi kuwa mtumishi wa Mungu ambaye unamtumikia Mungu bila kuwa na disiplini fulani. Nikukumbushe ya kwamba kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12, Biblia inasema vizuri kuhusu karama tofauti. Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12 inasema vizuri kuhusu karama tofauti. Excuse. Hizo karama tofauti, Biblia inasema ya kwamba zote ziko kwa ajili ya nini? Ya kujenga mwili wa Kristo. Zote ziko kwa ajili ya kujenga mwili wa Yesu Kristo. Wamoja kuwa mitume, wengine kuwa manabii, wengine sijui kuwa manabii, wengine kuwa mitume, wengine kuwa sijui wa nani. Hizo karama zote ambazo ziko, Biblia inasema zote ziko kwa ajili ya kujenga mwili wa Kristo. Ukisoma hicho kitabu cha Wakorinto wa kwanza sura yake ya 12, Biblia inasema vizuri, inasema ya kwamba mwili hauna kiungo kimoja. Kusema mwili uitwe mwili, mwili una macho, mwili una masikio, mwili una kinywa, mwili una mkono, mwili una pua, na kila kiungo kina kazi yake. Nirudie vizuri. Kitabu cha Wakorinto kinasema, kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12 inasema ya kwamba kusema mwili uitwe mwili ni kwa sababu una macho, ni kwa sababu una pua, ni kwa sababu una kinywa, una mikono, una miguu. Kila kiungo chote cha mwili kina thamani kwa ajili ya mwili na vinatumika kwa kazi ya kupasiana. Macho inaona, wakati macho inapoona inagusa, mikono inagusa, mikono ikigusa inapatia kinywa, kinywa ikigusa inapatia ulimi, ulimi inapokeza meno.
Na wakati ulimi inapopokeza meno, meno inatafuna. Wakati meno inapotafuna, meno inarudishia tena ulimi, ulimi inapatia korome, korome inapatia estoma, estoma inasaga, inagawia mwili, ile uchafu inapatia kule fasi ya uchafu, uchafu nayo unaenda fasi yake. Kwa hiyo kila kiungo cha mwili kinakuwa na thamani yake kwa ajili ya mwili, lakini wana porte parole ambaye ni moja, ambaye ni kinywa. Kinywa yeye ndiye anayerepresente kila kitu. Kidole kikiumia, kinywa napiga na ya naumia, lakini sio kidole kimeumia, kwa sababu ni mwili umegusa. Ndiyo maana Biblia inasema ya kwamba sote tuko viungo vya Kristo, hakuna Myunani. Kitabu cha Wagalatia ndio kinasema vizuri, hakuna mwanamke, hakuna mwanaume, sote ni viungo vya nani? Sote ni viungo vya Kristo. Wachezaji wakati wako ndani ya terrain, umoja iko ku 11, ungine iko ku 9, ungine defenseur, ungine gardien. Wakati wanapocheza wanakuwa na nia moja ya kufunga. Unikubalie tena turudie hili neno. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha Mwanzo, Genèse 11 verset 6, Biblia inazungumza kuhusu nini? Biblia inasema watu walikuwa na lugha moja na walikuwa wanajenga mnara, lakini Mungu akaona ya kwamba nia yao ambao wako nayo watamkutana mahali walipo. Mungu akawavuruga katika lugha. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, haijalishi kabila lako la mwili, lakini sote tunaunga imani moja ya kuitwa kwamba tuko wa Kristo, tuko watakatifu, tuko wateule, uzao takatifu, uzao wa kikuhani. Kwa hiyo inastaajabisha wala inashangaza kuona sisi wateule, kuona sisi makuhani tukigeukiana, tukipigana makombora. Unajua, ukiona wajoueur mu terrain wanageukiana wao kwa wao, wanazogongana mabuyu, vinaumiza na vinaleta masikitiko sana, kwa sababu watu watakuwa wanasahau devoir yao. Nilisema ya kwamba leo tutie sous-titre ambayo inaitwa discipline. Kila joueur ambaye iko ndani ya terrain anapasha kuwa na discipline fulani. Wakati unataka kuwa mchezaji mzuri, wanakuambia jinsi ya kujishika, wanakuambia jinsi ya kujicomporter, wanakuambia vyakula vyenye unapasha kula na vyenye hauwezi kula. Hata kama wewe unachezaka vizuri, panakuwa mtu ambaye anakuwa anakufuatilia kila wakati. Kwa ajili ya nini? Juu mwili wako uweze kujengwa vizuri. Na ndivyo hivyo watu wa Mungu, na sisi pia kama équipe ambayo inaprésente Mungu hapa duniani kama watakatifu, tunakuwa na yule ambaye anayetufuatilia, anayetujali, ambaye anayetuweka kudiscipline fulani, ambaye ni Roho Mtakatifu. Na huyu Roho Mtakatifu ndiye anayetuambia vya kufanya na vile ambavyo haviko vya kufanya. Anatumettre kudiscipline moya ili tuweze kufanya nini? Tuweze kuwa wachezaji wazuri, ama tuweze kuwa watumishi wazuri, Ama tuweze kuwa kanisa lisiyokuwa na mawaa, ama tuweze kuwa kanisa ambalo lisiyolaumika. Tunaitwa tuko Wakristo, tunaitwa tuko watumishi, lakini hatuwezi kuwa watumishi wazuri bila kuwa na disipline ya kiroho. Hatuwezi kuwa watumishi wazuri bila kuwa watumishi wa kumpendeza Mungu. Hatuwezi kuwa watumishi wazuri, hatuwezi kuwa Wakristo wazuri bila kuwa Wakristo ambao wanaoheshimu Roho wa Mungu, wanaoheshimu mapenzi ya Mungu. Disipline kuitembelea ni vizuri sana, kwa sababu unaweza kuwa mkuu wa mchezaji mzuri, ukishanenepa sana vya kuzidia, unikubalie nisema hivi, ukishanenepa sana vya kuzidia. Juzi niliona picha ya mchezaji mmoja jina lake Ronaldo, ameshanenepa sana, hata wakimuingiza mtere hawezi cheza. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna kilo ambayo mchezaji hawezi kuzidisha. Ukizidisha hiyo kilo unakuwa mzito hata kukimbia. Kwa hiyo unapasha kurespekte kile ambacho kocha anakuambia, kile ambacho wadokteri wanakuambia, kwa ajili ya nini? Ya kugarde mwili wako ukuwe na nguvu, kukimbia, kufanya fizike, kuamka asubuhi. Biblia inasema ya kwamba kama exercise za mwili zinasaidia na ni vitu vya kawaida, haje sasa katika mambo ya kiroho. Nikwambie mtu wa Mungu, ukishaona mtumishi wa Mungu mwenye hana disipline, ukishaona Mkristo mwenye hana disipline, sijui niseme huyu ni Mkristo wa namna gani? Kwa sababu Biblia inatuambia ya kwamba mara nyingi tunagawia vitu vya roho, tunagawia vitu vya mwili. Mwili wetu tunaupatia chakula. Ukienda kwa mganga wanakwambia usitumie sukari mingi kwa sababu miaka imekuwa mingi, utakuwa utaugua, sijui utafanya hivi. Wanakuambia labda acha stress, uko na stress mingi visirani, roho yako itakuwa hivi, itafanyika hivi. Hiyo ni hali fulani ambaye dokta anakuweka ndani kwa ajili ya afya yako. Na katika hali ya kiroho hivyo hivyo, mtu wa Mungu, unapasha kuwa na disipline ya kusoma neno la Mungu. Unapasha kuwa na disipline ya kuomba. Unapasha kuwa na disipline ya kusoma neno la Mungu, ya kusikia kile ambacho Mungu anataka, kwa sababu hautakuwa Mkristo tu wa Jumapili, hautakuwa Mkristo tu wa Sunday, hautakuwa Mkristo tu wakati kunakuwa maombi kanisani. Omba hata nyumbani, mtafute Mungu hata nyumbani. Ukuwe na disipline ya kuomba Mungu binafsi peke yako, hapana kuomba kikundi kikundi. Ndio maana ukikutana Wakristo wengi wakati anaomba kikundi kikundi, wakati watu hawako, ile hali inapotea. Ukimwambia aombe peke yake anashindwa kuomba kwa sababu alizoea kuomba na watu wengine. Wakati hauna disipline wewe mtu wa Mungu, wakati hauna disipline wewe mtumishi wa Mungu, na ndio pale unajikutana mara nyingi sana hata wakati wa kuhubiri, mtu anahubiri mafikira na anahubiri vitu ambavyo havitoki katika moyo wa Mungu. Kwa sababu gani? Hana disiplini ya kukaribia Mungu. Ndiyo, tuko katika nchi ambazo ziko katika level ya spidi, lakini mtu wa Mungu, teknolojia imetusaidia. Unaweza kuwa na Biblia ambayo iko nasema na una maekutere kwenye masikio, unasikia neno la Mungu, unamlisha huyu mtu wa ndani. Wakati unapomlisha huyu mtu wa ndani, huyu mtu wa ndani atanenepa. Na wakati huyu mtu wa ndani ananenepa, inaleta faida kwa ajili ya kuijenga mwili wa Kristo. Hebu nikuulize, unakumbuka kusoma neno la Mungu siku gani? Labda Jumapili.
Biblia inatuambia omba bila kukoma, ombeni bila kukoma. Hakuna programu ya maombi katika Mkristo. Mkristo anapasha kuomba kila wakati, hata wakati uko kazini, roho yako inapasha kuomba, kwa sababu maisha yetu ama maombi ni kuzungumza pamoja na Mungu. Kila kitu kinahitaji discipline. Kwa sababu gani? Hata waimbaji wanahitaji discipline. Unajua, ukiimba en desordre, ukivuka sana, unaharibu makorde vocal. Wakati unapoharibu makorde vocal, unakutana kusema yako, unasema vibaya na kuimba. Kuna nafasi kwenye hauwezi fikia, kuna note zenye hauwezi imbia yako. Kwa sababu gani? Juu ya manque ya discipline. Na hivyo hivyo mtu wa Mungu, katika maisha, katika relation yetu sisi na Mungu, tunapasha kuwa na discipline, tunapasha kuwa na roho ya kumtafuta Mungu. Kuna vitu vyenye tunapasha acha, kuna vitu ambavyo tunapasha acha kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Paulo anasema ya kwamba yale ambayo yalikuwa ya faida kwangu, yale ambayo yalikuwa ya faida kwangu kwa ajili ya Kristo Yesu nimeyaacha. Mtu wa Mungu, sikia nikwambie, Mkristo unapasha kuwa na discipline. Kuna vitu vya kuangalia na vitu ambavyo sio vya kuangalia. Kuna vitu vya kusikia na vitu ambavyo sio vya kusikia. Ndio mtandao umeendelea mbele. Facebook, Twitter, TikTok, kila kitu kiko hapo. Lakini angalia ni kitu gani ambacho kinachokusaidia kwa ajili ya kujenga hali yako ya kiroho. Unaweza ukamaliza hata masaa mawili huko kwenye TikTok, lakini hauwezi fanya masaa mawili huko mbele ya Mungu unapiga magoti. Habari za ulimwengu mzima hivi unazijua, si vibaya. Unajua fulani ameuza hii nguo, fulani amepaka hivi, fulani amefanya hivi, huyu amemfanizia hivi, huyu amemfanizia hivi. Lakini katika hali ya kiroho hakuna sauti ambao Mungu, sikia nikwambie, Mungu anakuhitaji mahali popote ulipo. Bwana anakuhitaji, umrudilie, umrudilie, kwa sababu wewe uko katika timu ya watakatifu. Uko katika timu ya watakatifu. Zaburi nasema vizuri, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala kukaa katikati yao. Lakini leo na Wakristo, nasi ambao tunaitwa watumishi wa Mungu na Wakristo, unatukutana tumepoteza discipline, tuko katika shauri la wale ambao wasio na haki, la wale ambao labda tuite ya kwamba hawajaokoka. Wewe ambaye haujaokoka ukiwa katikati yao, wakati wanakritike na ona kritike, wakati wanachambana na ona chambana, wakati wanaiba wanaona ibiana, wakati uko katikati yao, italeta utofauti gani kwa wasiookoka na wanaookoka? Mtu wa Mungu, toka ndani ya distraction. Biblia inasema hivi, Musa, ili neno nimelizungumza siku ile. Biblia inasema ya kwamba Musa wakati katika kitabu cha Exode 17, Exode 17 verset 8 paka ushuke paka 13 utasoma. Lakini Biblia inaniambia ya kwamba Musa, unisikilize, Musa na wana wa Israeli pamoja na Joshua walikuwa wakipigana vita. Walikuwa wanapigana vita na wanani? Na Waamaleki. Merci sana, merci. Merci Amis Therese, Bwana kubariki. Exode chapitre 17 8 à 13. Biblia inasema ya kwamba Musa alikuwa peke yake kwanza. Na siri ya Musa alikuwa anainua mikono juu. Akiinua mikono juu, Waamaleki wanashindwa.
Waisraeli wanawarepuse. Biblia inasema ya kwamba ikafika wakati Musa akachoka, mikono yake ikaanza kushuka. Wakati mikono iliposhuka, pakakuja Aruni na Huri, wakakamata mikono ya Musa wakaishikilia hivi. Walipoishikilia, Biblia inasema ya kwamba mwenye alikuwa anapigana, alikuwa anaongoza vita, ilikuwa ni mtu ambaye jina lake nani? Jina lake Joshua. Joshua yeye ndio alikuwa kushande batai, alikuwa akipigana vita. Sikia nikwambie, ekipe nzuri ambayo iko na discipline nzuri. Unisikilize ili nifunge neno langu siku ya leo. Biblia inasema ya kwamba wote wakaenda wakamshika Musa mikono, ikiwa Haruni, ikiwa Huri, wakamwinua kwa sababu walijua ya kwamba ushindi wa wana wa Israeli uko wakati Musa anapoinua mikono. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, wakati tuko wa Kristo, wakati tuko watumishi wa Mungu, tunapasha kuwa na roho ya umoja, esprit d'équipe, esprit ya kuinuana, esprit ya kumsapoti mwingine, esprit ya kuunga mwingine mkono ili aweze kuendelea mbele. Biblia inaniambia ya kwamba wakati Joshua alikuwa anapigana vita, juu Huri na Haruni walipoinua mikono, Joshua akashinda vita, akawashinda Waamaleki. Alipowashinda Waamaleki, ukisoma Exode 17, Biblia haisemi ya kwamba ni Joshua ndio alishinda vita ama ni Musa aliyoshinda vita, lakini Biblia inasema wana wa Israeli walishinda vita. Sikia nikwambie, mtu wa Mungu, mahali popote ulipo, kanisani ulipo, uwe na roho ya kuunga wengine mkono, kwa sababu hawa watu walikuwa na disipline moja ya kushirikiana, walikuwa na disipline moja, walikuwa na neno, walikuwa wanatembelea eko. Sio sifa za Musa, lakini ni sifa za sisi sote. Wakati Mkristo anapoaibika, hawatasema Mkristo umoja, lakini watasema Wakristo wote. Wakati mchungaji fulani anapoaibika, hawatasema mchungaji, watasema wachungaji wote. Kuna watu ambao sitaki kuwataja jina lao, lakini ni watu ambao wanajaribu kuonesha upendo kwa hali yao ya mwili. Hata mkikutanana barabarani wanakutanana, hata hamjui, lakini akiona tu huyu ni wa kwao, unasikia anampatia salamu ya kwao, na hawasikii haya. Lakini sisi wa Kristo tunasoma neno la Mungu, tuko na Roho Mtakatifu, tunasema ya kwamba Mungu tunamtumikia katika kweli, lakini unakutana tuko kanisani, tuko katika maombi, kritike, roho mbaya, kutokusapoti wengine. Ukimwona ule unamwona ni adui yako. Tunaenda mbingu gani? Tunaenda katika mbingu gani? Wewe ambao unayenisikiliza na wewe ambao utakasikia neno hii, badilika, tubu, tumgeukie Mungu, tuishi maisha ya kweli. Tunaitwa ni Wakristo wa jina. Tuwe na disipline, tujue ya kwamba, sikia nikwambie, hata kanisani hawa watu walimuinua Musa, waliinua mikono ya Musa juu kwa sababu walijua tuko ekipe moja. Haiko Musa atashindwa, haiko Joshua atashindwa, Ni sisi sote tutafanya nini? Tutashindwa. Ndio maana walimsapoti, ndio maana walimuunga mkono. Mtu wa Mungu, unga mtakatifu mkono. Ukiona mtu wa Mungu ambaye anamtumikia Mungu katika roho na kweli, muunge mkono, muombee, mshiriki, msapoti, muhimize. Hata akiwa kiongozi wako, huyo kiongozi ambao iko mbele yako, Biblia inasema ya kwamba hakuna autorite ambayo iko duniani yenye haitoki kwa Mungu. Kila autorite, kila mamlaka yote, kila uwezo na mamlaka yote iko duniani inatoka kwa Mungu. Hata kama anakuzidia miaka, hata kama unamzidia miaka, lakini kama ni kiongozi wako, msapoti, umuinue mikono ili ushindi uweze kuwa kwa ajili ya utukufu wa Kristo. Ndiyo, kuna wale ambao wakishainuka wanasababu wajibu wao, lakini ninamuona Musa hakumsikilia Joshua wivu. Ninamuona Musa hakumsikilia Aroni wivu, kwa sababu alijua ya kwamba anawaachia kitu, nao walikuwa makuhani. Kuna kazi ambayo Mungu aliwaitia. Sikia nikuambie, mtu wa Mungu, ukiwa katika timu ya watakatifu, nenda kuposte yako, nenda kuposte yako, cheza kuposte yako vizuri. Hakuna kitu kinachonifurahisha. Nilikuambia example mzuri, tutaichukua juu ya maekipe ya football ama ya basketball na mengineyo. Wakiona joueur mzuri katika ekipe ingine, watafanya nguvu yao yote wamnunue yule joueur aje kwa hiyo ekipe. Messi alikuwa mu Barcelona, lakini Paris Saint-Germain ilifanya nguvu yake yote. Narudia tena kusema Paris Saint-Germain ilifanya nguvu yake yote ikamnunua Messi. Messi akatoka mu Barcelona akaenda wapi? Akaenda mu Paris Saint-Germain. Lakini watumishi wa Mungu, watumishi wa Mungu, wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, wa Kristo, huyu akienda kusapoti kazi ya Mungu kule, juu ya nini ulienda kuimba kule? Juu ya nini ulienda kuhubiri kule? Juu ya nini ulienda kufanya hivi? Tunatumikia ufalme wa Mungu. Nani aliyetuloga sisi wa Kristo? Mimi nilikuwa na kanisa ambayo ninauliziwa eko Africa Life Center, lakini kanisa zote zenye zilikuwa zinanialika nilikuwa naenda kuhubiri. Wale ambao wanamheshimu Kristo nilikuwa naenda kuhubiri. Na hivi wale ambao wanamheshimu Kristo wakinialika nitahubiri. Sina kiziwizi. Mtu mwenye hajui wito wake, akiona mwingine anasikia wivu, akiona mwingine asi sasa ule anakuya, ule pianista anakuya, anakia kukamata fasi yangu, ule basista anakuya, anakia kukamata fasi yangu, ule mhubiri anakuya, ule pastor anakuya, hivi anakuya ule pastor, vraiment unaona vitakuwa haye. Unaanza mpakana mafuta mabaya, unaanza msema mubaya, unaanza matemoignage ya bongo. Sikia, uko unaharibisha joueur parmi ba joueur ba mwekipe yako. Bashwere bote abako mamoya. Angalia, angalia, angalia. Kama Benzema iko na jaza jaza na jaza na jaza, Benzema iko na jaza. Pamo ndani bashwere wengine mu Real Madrid. Na Biblia inasema vizuri katika kitabu cha Wakorinto wa kwanza 12, wamoja aliwapatia karama za kuwa mitume, wengine kuwa hawa, wengine kuwa hawa. Hasa kama we hauna hiyo karama, kwa nini kumsikilia mwingine mwenyewe kuna hiyo karama wivu na kumsema vibaya? Tubadilike, tubadilike watu wa Mungu.
Ule anafanana tu mpagani, ule Mkristo hapana, tuko mwekipe moja. Ule akiendelea mpigie makofi kwa sababu ufalme wa Mungu uko unapanuka. Nimalizie kwa hili neno. Ukiwa Mkristo wenyewe hauna discipline ya kukataa vitu vimoja na kuitikaitika kila kitu, utajikutana uko katika shida. Mkristo anapasha kuwa na esprit ya discernement, ya utambuzi na kuchunguza hiki kitu kinatoka kwa Mungu wala sio kinachotoka kwa Mungu. Na ukumbuke Biblia inatuambia siku za mwisho patakuja wale ambao wanajifananisha kwa jina lake, inabidi kuwatambua, lakini sio wote. Simama kwa poste yako. Kama uko mwimbaji na uko mwimbaji muhubiri, imba na uhubiri. Kama uko mchungaji, sio wote leo tujifanye maprofeti. Ha? Nikaona siku moja mtu ananiambia si profeti, mimi nikamwambia a, mimi siko profeti, mimi niko mchungaji. Hiyo ndio wito wangu. Niko mchungaji. Haiko sasa profeti, hapana. Usibrize maetape. Uende polepole katika kumtumikia Mungu. Uende polepole katika kumwamini Mungu. Usibaki mtoto mchanga katika hali ya kiroho. Disipline inahitajika katika kazi ya Mungu. Mtu mwenye disipline hasemaki n'importe quoi. Mtu mwenye disipline hafanyaki vya kufanya. Unaweza kuwa na upako wa kufanya kazi ya Mungu, lakini disipline yako itakufanya uweze kuchunga ile upako wako vizuri. Kama uko indiscipline wa kiroho, upako wako utaharibika na utakuwa kichekesho. Kwa hiyo Mungu akusaidie. Biblia inasema ya kwamba kamba moja, ilisema tena ile siku, kamba moja iko rahisi sana waikate, lakini kamba tatu wakati inaenda pamoja, kamba tatu ikienda pamoja ni vigumu sana kusema ikatiki. Mahali ambapo watu ni wamoja ni vigumu sana kuwatenganisha. Wakati munafaidika mtumishi fulani wala mwimbaji fulani wala Mkristo mwingine, hapana kusema ule anaokoka, ha, nampatia miezi 6 tuone kwanza, tumuone. Hapana, usimvunje moyo, usimvunje moyo, muhimize, mtie nguvu, umshike mkono. Ninawapenda sana. Bwana wabariki. Ekipe nzuri ama timu nzuri inayotumika pamoja lazima ilete resulta nzuri. Kwa sababu gani resulta ziko mbaya huku na kule? Ni kwa sababu watu wanaendelea kutengana. Huyu na huyu wanajibishana, huyu na huyu wivu, huyu na huyu, ule muwe naye ange, wewe huyu, yaishe watu wa Mungu. Na kutokulelewa na kusoma neno la Mungu vinafanya watu wengi wakose disiplini ya kiroho. Hautaishi na mahubiri ya Jumapili. Jumapili tu, dimanche mahubiri pa, hauwezi ishi na hiyo. Utaugua bwaki ya kiroho.
Hausomaki neno la Mungu, hauna muda wa kuomba. Ukiamka tu hakuna kiona waza, ni kwenda kama ni kukazi, ni kwenda masomo, ni kwenda. Chukua muda wa kujenga aliye ndani mwako. Mtu wako wa ndani anenepe, akomae. Vile unavyoamka asubuhi, unaingia mdushe, unakoga, unakamata breakfast, unafanya nini, na mtu wako wa ndani wa roho anahitaji na yeye kupata vyake vya ndani vya kiroho. Soma Biblia, pigia mchungaji simu, mwambie kikitu sikielewi nini. Wakati unasikia kuna mafunzo ya Biblia, kwenda ujifunze neno la Mungu. Hauwezi kukomaa kiroho pasipo kujifunza neno la Mungu. Hautaendelea na mwalimu aliyepokea haya au kwa jina la Yesu hivyo vitakuendelesha mbele. Lakini wakati unapokaa na kufunzwa neno la Mungu, neno la Mungu linakukomaza, unakomaa kiroho na maisha yako inabadilika. Inabidi unenepe kiroho. Jinsi unanepa kimwili, kuwa na disiplini ya kunenepesha mtu wako wa ndani. Bwana wetu Yesu Kristo awabariki sana. Ukimwona mtumishi mwenzako, ukiona Mkristo, haiko adui yako, lakini ni mpendwa wako. Kuna mtumishi wa Mungu mwenyewe anapenda kusema seme, mwachiane makazi, mwachiane poste. Wakunefu acheze kunefu, wakuonze pasia kabumbu huyu, mpatie huyu kabumbu, mpatie na huyu, muendelee mbele. Adversaire wetu ni huyu umoya, ufalme wa giza tu. Lakini watakatifu akishaanza kugeukiana haileti heshima. Mungu akuondolee roho ya hipokrizi, kwa sababu leo makanisani, entre parenthèses, soi-disant les chrétiens, hypocrisie na ingine ya bure. Shalom na shalom, sasa shalom ya bongo, shalom shalom shalom, hypocrisie. Ukimpa tu mgongo, mbingu ya wapi tunaenda? Kwa hiyo Mungu akusaidie. Ambia Roho Mtakatifu, niwezeshe, unisaidie. Kwa hiyo Mungu akubariki sana wewe ambao ulionifuata. Ekipe nzuri inaleta resulta nzuri kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Bwana tusaidie, Bwana tuokoe, tuwe ekipe nzuri ya watakatifu. Biblia inasema ya kwamba malaika wataulizana waseme, hawa ni wakina nani? Kisha tajibu akisema, hawa ni wale ambao waliofua mavazi yao katika damu ya mwana kondoo wa Mungu. Kwa hiyo Mungu akubariki. Yule kiongozi ambaye yuko mbele yako, msapoti, muunge mkono ili kazi ya Mungu iweze kuendelea mbele. Ukiwa na mtu wa Mungu mwenye iko na bidii ya kufanya kazi ya Mungu, muunge mkono, umwombee. Bwana awabariki. Acha tuombe Mungu sote. Jehova, tunakubariki katika siku ya leo. Ninaombea ndugu, ninaombea dada, nami pia ninajiombea sote kwa jumla. Neno hili ni kwa ajili ya kulijenga mwili wako, kuwa timu moja, kuwa ekipe moja ambayo inaikupatia utukufu. Utupatie kuwa na disiplini ya kiroho, kukuheshimu, kukutembelea, kutembea katika roho na kweli na haki, ili tusiwe watu wa mwili tu. Roho Mtakatifu ni wewe ambaye uletaye disiplini ya kweli, kwa sababu Biblia inasema ya kwamba wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu. Roho wa Mungu tuwezeshe siku ya leo kila mmoja, ili aweze kutembea katika haki, aweze kutembea katika kweli, kwa jina la Yesu Kristo Nazareti.
Neema yako ituwezeshe. Ninaombea wadada, wa mama, wa kaka, wa baba wanaotufuata muda na saa kama na hii, nao ambao tuko pamoja katika jioni ya leo, usiwaachilie kamwe, usiwapungukie kamwe. Neema yako itende kazi, utukufu wako uwe juu ya maisha yetu. Asante kwa sababu wewe ni mfalme mwema. Kuna vile ambavyo Roho anatukataza, inabidi tuviache kwa ajili ya kujipatia disiplini ya kukupendeza wewe na kukutumikia wewe katika roho na kweli. Uishi milele na ubarikiwe, kwa sababu utaendelea kututendea mema. Amani na baraka na ulinzi wako Bwana viwe juu ya watu wako, kwa jina la Yesu Kristo, amen. Asante. Bwana awabariki. Tukutanane tena Saturday ama Samedi kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Asante, ninashukuru nyinyi nyote ambao mlikuwa pamoja nami mkitufuatilia. Amisi Teresa, Bwana akubariki sana. Briana, Mungu akubariki kwa sababu ya neema yake Mungu. Oh, Maginye Mbwe, Mungu akubariki sana. Nzambe akubeneshe mamuwai. Mungu abariki kila umoja ambaye alikuwa pamoja nasi. Mama Jili, Mungu akubariki sana mamuku. Asante sana kila umoja mwa bana. Mungu akubariki Mama Agnes. Bwana akubariki kila umoja ambaye iko pamoja nasi. Bwana akubariki sana Pacha Pacha, Bwana akutendee mema. Reverend Pasteur Joseph Bukuru, Bwana akubariki sana mtumishi wa Mungu. Bwana akutendee mema sana. Mungu ni mwaminifu, hata aliyeahidi lazima atende. Antoinette Tony, Mungu akubariki mama. Bwana akutendee mema sana. Nyinyi nyote ambao nimetaja majina na wale ambao sikutaja majina, Bwana atubariki sana. Emma Emmanuel Babi, Mungu akubariki sana. Bwana akutendee mema sana. Kila umoja Mungu ambariki mahali popote alipo. Rachel, Bwana akubariki sana, kutendee mema sana. Clorinda, Mungu akubariki. Mungu awabariki nyinyi nyote mahali popote mlipo. Tukutanane tena samedi ama Saturday kwa neema ya Bwana wetu Yesu Kristo. Shalom.
À cause de l'œuvre de la croix, suis libéré du péché. Dieu ne ment pas. Sidi yangu ni Yesu, napata yote kwake.